Senior Dave, wale wananiuliza hizo movies ziko wapi, enda kwa Senior Dave's channel 2 months ago, mambo imechemuka. Sijui Dave alifikia wapi akaajiri huyu msichana. Huruma gani ulimuonea na ulisikia tu vile alifanya yule. Alafu inasemekana yule bwana mrefu ni mwanaume mrefu ni bwana yule dada yake. Yule anampeleka Davis Kisumu, Elvis Kisumu. My friends Senior Dave, run for your life. Quick for your life. Wacha nikwambie kuna kitu hapa duniani. Even though watu wanasema wanawake wanafanana, lakini hawafanani vile. Wengine wako na roho ya utu. Wengine wako na roho ya utu. Lakini Senior Dave, wewe ulifikiria nini? Mimi ningeona hiyo video hata ambao ungetafuta, lakini kwa sababu wewe una roho nzuri, uko na roho ile ya huruma, ukaenda kutafuta Wamboi tena unamwajiri. Surely hata kama unamwajiri tena, alafu wacha nikuambie, alafu hiyo ndio inafukuza Nita. Hiyo Anita, unafukuza na hiyo kitu, unaona tu ni urongo, unafukuza na ndio unaona tu. Nani alikuwa advice? Who advise you? Because hatutakuwa tunalaumu Kuangole kila mara. Who advise you to get out of your house? Who advise you? Na hiyo video umeona vizuri, ama ile kudevu kusababu huyu msichana ndio ilikuwa uchungu kwako? Mimi huyo msichana, mimi ningekuwa Dave ningemsave. Tenda mema, enda zako. Dave amesaidia huyu msichana na akamfungulia YouTube channel, na sikujua kitu amemfanyia, kitu alifanya. I know Wamboi ulisaidia Dave, yes, sijakataa. Ulimsaidia, lakini now run for your run, toka hapo. Toka, toka, toka before nikuje na makasi. Toka. Toka. Enda. Enda. Ulisema huna mtoto. Wamboi ulisema huna mtoto. Huyu mtoto alisomeka ni wa nani? Wamboi ulisema vizuri hauna mtoto. Ama ulikuwa nadhani sisi tutakusahau kama Team Dave? Hiyo sura nimejua vizuri sana. Ulisema huna mtoto vizuri pale wakati wanaume walikuwa wanakupiga. Hata mimi nilikuwa wa kwanza kukutaka. Ati huyu ndio mwanamke tulikuwa tunataka kupea Fred. Fred, don't dare. Kama unataka kukula, kula uache. Before kule, peleka VCT. Peleka VCT. Simpendi sasa, simpendi. Nilikuwa napenda huyu msichana kwa ile kazi alifanyia Dave. Lakini hata kama ulifanya kwa sababu Dave pia alikusaidia. Mmesaidia nyinyi nyote. Dave, pambana na hali yako. Waje msichana akwende zake. Kwenda. Wengine walikuwa wanauliza, what advice can I give Senior Dave? Hey, Senior Dave, the advice I can give her, I can give him. Ume huko hapo kusaidia watu, help then forget. Msaidie, mwache aende. Lakini ukimweka kwa studio yako hapo, atakuharibia mambo mengi. Utapata kama mnaka, I can't advise you to marry Dave, Dave marry you. I can't advise Dave to marry you. Eh? Do you hear me? Okay. Watu wananiuliza which advice can I give Senior Dave? Senior Dave, the advice I can give Senior Dave ni atoe Wamboi kwa studio yake. Kama ataka kumwajiri hiyo Wamboi, huyo Wamboi atamkosanisha na watu wengi sana. Hata kuwa na bibi kwa rahisi. Maana kila mtu atakuja hapo, Dave ameajiri mwanamke. Mwanamke pia ni adui ya mwanamke mwenzake. Kama unataka kujua adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Mlete mwingine. Hata sikie tu umeajiri mwingine. Lakini watu wengine wako tofauti. Wengine wale wanga wana roho nzuri. Lakini ukipata wengine wawili wako na roho nzuri, wamependana, ujue one of them must be against the husband. Wamekuja wakapendana, lakini wanapanga kukuoa. Wanawake sio rahisi hiyo hivyo hivyo venye mnafikiria. So mimi sikujua hayo yote, nimeona kwa Wamboi. Nitaangalia hizo video one by one. Kila video nitatoa episode. Ile nimetoa episode ya kwanza pale Dave amekusanitize wewe na boyfriend wako. I don't know ni boyfriend, I don't know ni nani. Mimi hizi vitu sielewi.
Sijui yule bwana ni bwana dada yako. Sijui nini hii ni hii. Mimi sielewi. Mwenye amejua hii story wa vizuri Wambo aniambie, because kama yule alikuwa mtoto yako umemwacha akachomeka na maji na uji, surely na hapa unakuja unatuambia hauna mtoto wala bwana, uko single. Umesema vizuri, uko single. Unajua Wambo is a gold digger. Is a gold digger. Kwa sababu wakati Dave ametaja 10,000 akasema hehehe, ameanza kukua kama millipede, anakunjana hivi, amekunjana kama millipede, alafu anakuwa hivi, pumbafu, pumbafu. Pesa umekubali kwa sababu ya pesa. Haingekuwa pesa haungekubali Dave kusanitize. Nimeona hiyo video vizuri sana. So